Tuingie matumizi ya lugha. Andika sifa bainifu za sauti e. Sauti e ni irabu ya mbele, yaani inatamkiwa mbele ya ulimi. Unaweza kusema e ni sauti ya midomo, yaani utamkwa midomo ikiwa imetandazwa. Sauti na ni sauti ya ufizi, hata ukisema na na na, sauti ya ufizi. Au unaweza kusema ni nazali, nazali, na na na. Kiimbo ni kazi ya shule ya msingi. Ni upandaji na ushukaji wa sauti unaofanyika wakati mtu anapozungumza. Au unaweza kusema ni yale mawimbi ya sauti mtu anapozungumza. Shada. Shada ni mkazo katika neno. Au unasema mkazo katika maneno. Hapa wale walikosa wanasema upandaji na ushukaji wa maneno. Hakuna kitu hapo hujapata. Ukisema mkazo, mkazo ni unasema shada ni mkazo wa sauti, umekosa, ni mkazo katika neno. Tunga sentensi moja moja kudhihirisha ngeli ya uu. Ni nomino za dhahania. Ugonjwa si nomino ya dhahania. Ugonjwa wingi ni magonjwa. Ugonjwa umekirithi ni uya. Uovu, mambo ya kufikirika, uovu. Na unatunga sentensi moja tu. Ukitunga mbili naangalia kwanza kama ya pili, ya kwanza kama umekosa, ya pili umepata, sufuri bado. Umeambiwa moja, fuata maagizo. Po, ko, mu au pa, ku, mu ni ngeli ya mahali. Lazima uwe vizuri. Na ndio maana pale sentensi ni mahali humu ndimo anamoingia. Mahali humu ndimo anamoingia. Mahali huku ndiko anakoingia. Mahali hapa ndipo anapoingia. Tuone vizuri pa, ku, mu. Wewe unatunga sentensi ambazo hata mfano mzuri kwa kwenye kitabu chako, lakini hutaki kufanya marudio kabisa. Sijui kwa nini. Unda kitenzi kimoja kutokana na neno mtubia. Wewe unaanza kutunga sentensi na umeambiwa uunde kitenzi. Tubu. Eleza matumizi mawili ya kiambishi ku. Ku ni kudhihirisha vitenzi vya silabi moja, kula, kuja, mwanzo wa vitenzi. Wakati wa ukanusho unaanza haku, hatuku, kuonyesha mahali kuliko na miti, kiwakilishi cha nafsi wakati unasema anakuita. Pia kuna nomino, kuna mwanafunzi nafikiria ni aliandika vizuri nomino za kitenzi jina ku, kucheza. Usiongezee, haina haja, sababu sioni ukitaka kuongezea. Swali la fa. Soma swali la fa.
Sentensi ya maneno manne ambayo ina sehemu zifuatazo: kielezi cha namna, kivumishi, kitenzi na jina.
Kielezi cha namna. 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 Tulisema namna ni jinsi, si ndio? Aha. Kwa hivyo ni pole pole. Pole pole. Sema ni tumesema kielezi cha namna nini tena? Kivumishi. Pole pole yake. Pole pole yake imempa subira. Uliandika sentensi na makosa, hata wewe mwenyewe kuona ina makosa. Unapaswa kuwa wewe mwenyewe ulienda pale ukaangalia kielezi cha namna. Fungua mahali uliandika aina ya vitenzi, uangalie vitenzi vingine.
Toa kitabu kile cha darasani. Hata usiende mbali, toa kitabu cha darasani. Hata nimekuambia kitukuzo, ungetoa hata kitukuzo. Sasa unaanza kupekua pekua, nimekuambia toa kitabu cha darasani. Kitukuzo kiko wapi? Hata kitukuzo ungeangalia, kwa sababu pale hata kwa sababu usomi kitabu utaanza kutafuta. Kwa sababu usomi, acha kutafuta. Wewe usomi kitabu utachukua masaa mawili. Usomi utajuaje? Mwanafunzi ambaye anasoma anafungua tu aina ya vielezi mara moja. Lakini ufanye marudio. Mwanafunzi ambaye anasoma kitabu chake anafungua tu mara moja, hapekui pekui. Na Kiswahili nilikwambia lazima usome. Iwapo usomi utasaidika. Mimi nitafanya tu marudio. 138. Vielezi vya jinsi. Umeambiwa kielezi cha namna, si ndio? Vipi? Pole pole, uvivu, kisirisiri, taratibu, haraka, kasi, ghafla, kinangananga, kiume, kishenzi, vibaya, sawa sawa. Ukitaka uende tena viuvumishi, kwa sababu hata uvumishi ukumbuki. Sentensi hapo unaweza kutunga nyingi tu. Mwanafunzi ambaye alipata hiyo sentensi anyoshe mkono. Tuendelee. Soma swali linalofuata.
Yakinisha sentensi ifuatayo. Mvua haijanyesha vizuri msimu huu.
Mvua imenyesha. Imenyesha vizuri msimu huu. Kuyakinisha unajua ni kama umekosa sasa hapo unarudi shule ya msingi tu. Kwa sababu nilikwambia hapa kuyakinisha ni kukubali. Nikakwambia kukanusha ni kufanya nini? Kukataa. Nikakwambia kinyume ni upande wa pili. Swali linalofuata,
Onyesha matumizi mawili mawili ya alama zifuatazo. Alama ya mshangao.
alama ya mshangao. Sasa hapo matumizi. Matumizi inapaswa kuwa utumie katika sentensi, na ukikamilisha kutumia katika sentensi useme umetumia nini. Uonyeshe jinsi umetumia. Kwa hivyo ukisema mshangao uonyesha hisia, au ukisema pili kuamrisha au kutahadharisha. Wale ambao walipata alama 4 hapo, nyosha mkono kama ulipata alama zote pale. Kuna wanafunzi walipata vizuri. Unaona? Walipata vizuri. Ala, kumbe mtoto yule ni mwizi. Unaonyesha hisia za kushangaa. Ala, kumbe mtoto yule ni mwizi. Lazima utunge sentensi. Huwezi ukaandika kuonyesha hisia. Andika hivyo, kwa sababu unajua hujatunga sentensi.
Pili, kuamrisha. Unasema nyamazeni na unaweka kisishi mwisho. Toba, usimkate mwenzako. Umemonya. Na baada ya toba unaweka kisishi. Mshazari, huwa nazungumzia mshazari kila wakati. Hata huwa sisemi ni ukwaju au. Huwa unasema wakati wote ni mshazari hapa darasani na hujapata bado, hata sijui utasaidika vipi. Kwanza, mshazari hutumika katika kuandika kumbukumbu. Naandika kumbukumbu ya kwanza, kikao cha pili mwaka 2024. Pia kuonyesha maana sawa. Na nilikuwa naona wengi wakisema chamcha tulikula, wanasema ugali. Kuonyesha sawa sawa na wanasema sima pale. Kuonyesha au, tumia kalamu ya, unasema wino au mate kutumia, si au. Unaweza kutumia kalamu ya wino au pia ukatumia ya mate kuandikia, au ukipenda penseli. Mshazari matumizi ni mengi. Natumai zile sentensi umetunga pale na umeandika Sara, kwa sababu naona ni Sara ama na Sara ndio ule. Naona tu umelala tu. Swali linalofuata soma.
Tunga sentensi sahihi ukitumia wa katika kauli ya kutendeana.
Kauli ya kutendeana wa katika kauli ya kutende sentensi. Sentensi sahili.
Sahihi.
Sahihi ukitumia.
Wa katika kauli ya kutendeana.
Kwa hivyo majirani waliwiana radhi baada ya utesi wa siku nyingi. Utesi wa umetumia wa, lazima kuwe na wa mahali fulani. Alafu waliwiana lazima ingekuwa pale. Andika udogo wa sentensi. Ndama wa ng'ombe yule ameuzwa, kijindama cha kigobe kile kimeuzwa. Onyesha tofauti ya vitate vifuatavyo kwa kuvitungia sentensi. Unatunga sentensi kuonyesha dhamani, mwezi wa mwisho wa kusi, demani. Au dhamani ina maana ya gharama au ubora wa kitu au bei ya kitu. Hakuna mwanafunzi alipata ile dhamani, ile mwezi wa mwisho wa kusi. Wale walitunga sentensi walitunga ile ya dhamani, na wengine hata hawakutunga sentensi, walionyesha maana. Ina maana kuwa una nidhamu ya mtihani, usomi karatasi ukaelewa. Kanusha sentensi ifuatayo katika wingi. Wengine walikanusha, kukanusha ni kukataa, wakasahau wingi. Nakwambia nidhamu ya mtihani yako imedorora. Ningalikuwa na pesa ningalinunua gari. Kwa hivyo unaanza singalikuwa, kwanza kukanusha ni singalikuwa na pesa singalinunua nini? Gari. Sasa unaandika sasa kwa wingi, kwa sababu sasa tuko wingi. Tusingalikuwa na pesa tusingalinunua nini? Magari. Tumia neno shujaa katika sentensi kama kivumishi. Kivumishi unajua ufafanua nomino, uelezea zaidi kuhusu nomino. Iwapo hujui hivyo sasa hapo huwezi ukajisaidia. Mwanafunzi shujaa ameshinda zawadi kuu ya shule. Mwanafunzi shujaa inaelezea zaidi kuhusu mwanafunzi. Kielezi hufafanua kitenzi, kivumishi na kielezi kingine. Yaani huelezea zaidi kuhusu kitenzi au tendo, kuhusu kivumishi au kielezi kingine. Shujaa, shujaa. Kwa hivyo Lazima nione shujaa unaelezea nini? Unatumia kama kielezi, unaelezea kitendo au unaelezea. Kuna mwanafunzi ambaye alipata ile shujaa pale. Soma sentensi.
Amefanya kazi kishujaa. Amefanya kazi kishujaa.
Kishujaa, vizuri. Hata ametumia kielezi cha namna mfanano. Huku ukitumia mifano mwafaka, eleza tofauti ya sentensi sahili na sentensi ambatano. Yaani ukitumia mifano mwafaka. Nilikwambia wakati wote umeambiwa utoe mfano mmoja, lakini unatoa miwili. Ya kwanza unakosa, ya pili unapata sufuri bado, kwa sababu huna nidhamu ya mtihani. Unaambiwa uandike jibu moja, unaandika majibu mawili. Sijui kwa nini. Nilikufunza hapa nikakwambia sentensi sahili huwa na wazo moja. Maria anapika chakula, wazo ni moja. Unasema sentensi sahili huwa na wazo moja, Maria anapika chakula. Kwa hivyo wazo ni kupika. Sentensi ambatano ni sentensi sahili mbili ambazo zinaunganishwa kwa kutumia kiunganishi. Lazima useme ni sentensi sahili mbili. Charity Kiloko amka, nani amka, yani ndio maana umewekea mkono. Mama anafua nguo na baba anapika chakula. Sentensi ambatani au ambatano. Sentensi sahili mbili ambazo unazileta unaziunganisha kwa kutumia kiunganishi. Onyesha aina za viambishi katika sentensi ifuatayo. Nitajisomea. Kwanza unanyambua katika kauli mbalimbali. Nitajisomea. Ndio upate mzizi pale ni somo. Viambishi awali ni nitaji. Viambishi awali mzizi ni som. Viambishi tamati ni i na a. Au unaweza kusema ni nafsi. Mimi, nafsi ya kwanza umoja. Ta ni wakati, wakati uliopita. Ji ni kirejeshi tunarejesha kwa nani? Kwa mtendwa ambaye ni mimi. Alafu e ni ile e peke yake ni mnyambuliko au kauli ya kutendea, na a ni kishio. Bado nakupa. Onyesha, andika katika usemi wa taarifa. Tutaanza mashindano kesho. Mwalimu alimwambia mwanafunzi. Mwalimu alimwambia mwanafunzi kuwa wangeanza mashindano siku iliyofuata. Siku itakayofuata. Siku iliyofuata au siku itakayofuata ndio sahihi kabisa. Hakuna jibu jingine. Eleza maana mbili za sentensi tumetengeneza barabara. Ina maana tumetengeneza njia au tumetengeneza sawasawa, mwafaka au vizuri. Tumia mifano mwafaka kuelezea maana ya mofimu. Kuna mofimu huru na mofimu tegemezi. Ukisema hivyo huwezi pata. Mpaka umeambiwa tumia nini? Mifano. Bila mifano hakuna alama unapewa na mtu. Hata ukisema mofimu huru na tegemezi hakuna. Mofimu huru ni mofimu ambayo inajitegemea kimaana. Kwa mfano mama, kuku. Na kuna mofimu tegemezi ambayo wanaviambishi, yani inahitaji, inaweza kugawika zaidi. Nimekwambia mofimu huru imejitegemea kimaana, mofimu tegemezi inaweza kugawika zaidi. Kwa mfano anatembea,